Ni zoezi la kuopoa miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali iliyotokea hapa eneo la Kwambe, barabara kuu ya Morogoro Dodoma, wilaya Kilosa mkoani Morogoro. Zoezi hilo ambalo limeongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Shaka Hamdu Shaka, ambapo amesema kuwa katika ajali hiyo iliyohusisha lori la mizigo kugongana uso kwa uso na gari dogo aina ya Harrier imesababisha vifo vya watu watatu ikiwemo dereva wa gari hilo dogo pamoja na dereva na utingo wake wa lori hilo lililopata ajali katika eneo hili. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Gari ndogo ndio ilisababisha ajali. Huyu dereva gari ndogo alikuwa spidi, na ukiangalia eneo hili ni eneo lenye kona, na kona hii ni kona kali ambayo pia pembeni watengeneza barabara wamemwaga kokoto. Sasa tayari kona ile dereva baada ya kumshinda kakanyaga kokoto ikamumbisha gari ikaenda kugonga lori maeneo ya tenki, kwenye tenki. Baada ya kugonga gari ikarushwa pembeni, lori likapoteza mwelekeo na moja kwa moja kuweza kuacha njia na kupinduka kama unavyoona, na hatimaye baada ya kupinduka lori likalipuka moto, na baada ya kulipuka moto ina maana wale dereva na utingo wake walishindwa kutoka, walibanwa. Basi moto baada ya kuwaka wakateketea.
Burundi. Hili lori kwa mujibu wa taarifa za mamlaka ambazo zimefanya kazi tokea jana usiku na leo ni kwamba limetokea Bujumbura nchini Burundi na liliingilia kupitia mpaka wa Kabanga kule Ngara tarehe 5 mwezi wa 7 2024 saa 10 na dakika 33 jioni kuja Tanzania likielekea Msata Bagamoyo kwa ajili ya kuchukua mzigo huu ambao tumeuona umeharibika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wakati wanarudi ndio wakakumbana na hiyo zahma katika maeneo haya ya Kwambe, na kwa bahati mbaya sana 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 tumepoteza watu watatu ambao walikuwa kwenye ajali hii. Jana tulisema kwamba tuna wasiwasi wa mtu mmoja ambaye hofu yetu ni kwamba kwenye lori pengine kulikuwa na mtu mmoja, lakini leo asubuhi baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa, sababu lilitoka mwelekeo wa barabarani likaingia bondeni, kwa hiyo tulikuwa tuna kazi kubwa ya kulitoa huku bondeni na kunyanyua juu na kujiridhisha sasa miili mingapi ambayo imo ndani ya lori lile. Bahati tumekwenda na tumeona kwamba kulikuwa na miili miwili, ambapo mmoja ametambulika kwa jina Izompigomba Leonard ambaye anakisiwa kuwa na miaka 67. Huyo ni driver ambaye amefariki dunia, lakini na mwingine amefahamika kwa jina la Intereganya Modesti ambaye na yeye ana umri wa miaka 37. Wote hao ni raia wa Burundi, na hivi tunavyozungumza ni kwamba wahusika wamefika na tumekuwa tukishirikiana nao tokea jana usiku na leo asubuhi, na sasa hivi miili hii tunaichukua kwa ajili ya kwenda kuihifadhi katika hospitali yetu hapa Dumila ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Driver wa gari ndogo aina ya Harrier ambaye nimesema kwa jana alikuwa ni mahututi, lakini hadi kufikia muda huu ambao ninaongea amefariki dunia, na bado tunaendelea kutafuta taarifa zake ili kujua ni ametokea maeneo gani, ili sasa familia na watu wa karibu waweze kujulishwa.